Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu hii ya Tiba Mujarabu, bila shaka huu ni wasaa na ni wakati mwingine wa kuweza kupeana faida tofauti tofauti, faida mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia katika matatizo yetu mbalimbali. Na pia usiache kufuatilia darasa letu hili la leo, kwani darasa la leo ni nzuri pale utakapoifuatilia mpaka mwisho na utapata faida, na huenda ikawa ni njia ya kuepukana na matatizo mbalimbali. Darasa letu la leo linatuambia dua ya kupata mali, dua ya kupata mali. Kwa hiyo insha Allah uendelee kufuatilia chaneli yetu hii ya Tiba Mujarabu, chaneli yetu hii ya Tiba Mujarabu, kwani utaendelea kupata mambo mengi mazuri tofauti tofauti zaidi ya haya. Insha Allah, naomba sana nyie wote mnaofuatilia chaneli yetu hii ya Tiba Mujarabu kupitia chaneli yetu hii ya YouTube, basi ni jambo la heri utakapofuatilia chaneli yetu hii ya Tiba Mujarabu, kwani leo hii tutaweza kufahamu ni dua gani ya kuweza kupata mali, ni dua gani ya kuweza kupata utajiri, ni dua gani ya kuweza kupata mali, kujikwamua na hali mbaya ya kiuchumi. Insha Allah, naombeni mufuatilie chaneli yetu hii mpaka pale tutakapofika tamati katika darasa letu hili. Lakini pia msiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Tiba Mujarabu, kwani unapo subscribe ndipo utakapoendelea kupata darasa tofauti tofauti, ndipo utakapoendelea kupata darasa mbalimbali, na ndipo utakapoendelea kupata faida mbalimbali ambazo zitakazo kufanya wewe kujikwamua na matatizo mbalimbali. Chaneli yetu hii ya Tiba Mujarabu huwa inazungumzia mambo mengi sana, lakini leo hii tumekuja na jambo hili la dua ya kupata utajiri au dua ya kupata mali. Utakapofuatilia darasa letu hili ndipo utakapokuja kuipata dua hii, au ndipo utakapoweza kuifahamu dua hii, au ni njia gani ya kuweza kupata utajiri, au ni njia gani ya kuweza kupata mali. Ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu hii ya Tiba Mujarabu kupitia chaneli yetu hii ya YouTube, naombeni muendelee kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili insha Allah. Lakini pia naendelea kukumbusha na nakumbusha tena, usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Tiba Mujarabu, lakini pia usiache kulike na kukomenti, kwani ndipo utakapoendelea kupata darasa nyingine zitakazotujia mbeleni. Moja kwa moja nianze darasa letu linalotuhusu katika siku ya leo. Ni dua gani au ni njia gani utapitia ili kuweza kupata mali? Ni dua gani au ni njia gani utatumia, utapitia ili kuweza kupata mali? Kuna njia nyingi za kupata mali, lakini katika njia rahisi ya kupata mali ni kama ifuatavyo. Kuna njia nyingi za kuweza kupata mali, lakini katika njia hali ya kuwa njia hiyo ni rahisi ya kuweza kupata mali ni kama ifuatavyo. Katika kuwa na njia nyingi za kuweza kupata mali, lakini njia rahisi ipo kwa namna hii. Naomba ufuatilie darasa letu hili na pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Tiba Mujarabu kupitia chaneli yetu hii ya YouTube. Namna au njia rahisi ya kupata mali, kwanza kabisa ni kusoma idha wakati. Kwanza kabisa ni kusoma idha wakati. Njia hii inaweza kukupa mali kwa haraka na kukufungulia milango ya kupata wateja, milango ya kupata riziki kubwa kubwa. Utaratibu wake wa kusoma utausoma kama ufuatavyo. Utaratibu wa kusoma idha wakati utausoma kama ufuatavyo. Kwanza kabisa, dua hii unatakiwa uisome kwa utaratibu ufuatao.
Kwanza kabisa, dua hii unatakiwa uisome kwa utaratibu ufuatao. Unatakiwa ufunge siku 41 na kila siku unatakiwa uisome mara 41. Wakati unafunga utakiwi kula kitu chochote chenye roho. Mavazi yanatakiwa yawe meupe. Utakiwi kusikiliza miziki wala hutakiwi kuangalia picha za ajabu. Utakiwi kukasirika kasirika. Unapokuwa unasoma sura hii, kila ukimaliza unasoma Alam Nashraha moja. Wakati wa kusoma hizo mara 41, sio lazima uzisome kwa wakati mmoja. Unaweza ukasoma kila baada ya swala na zingine ukamalizia usiku. Na wakati wa kumaliza kusoma kisomo hicho chako, yani ukimaliza kusoma zile 41, utasoma majina haya ya Mwenyezi Mungu mara 100. Utasoma majina haya ya Mwenyezi Mungu mara 100. Kwanza kabisa utasoma ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu. Lakini pia utasoma ya Muhin, ya Muhin, ya Muhin, ya Muhin. Baada ya kumaliza siku zako 40, unatakiwa utoe sadaka ya mnyama mweupe na sarafu ambazo utakuwa umeziandaa kabla hujaanza kisomo chako, na sarafu hizo utazigawa kwa watoto. Sarafu hizo utaweza kuzigawa kwa watoto. Nadhani mnanifuatilia vizuri kupitia chaneli yetu hii ya Tiba Mujarabu katika chaneli yetu hii ya YouTube. Hakika utaona ajabu ya dua hii na utakuwa na mali, na katika mali ambayo unatakiwa kuipata, unatakiwa mali unayoipata uwe ni mwingi wa kushukuru kwa muumba wako. Katika mali hizo utakazozipata, basi uwe ni mwingi wa kushukuru kwa muumba wako. Ndugu zangu wote mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Tiba Mujarabu, usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii, kwani unapo subscribe, kulike na kukomenti ndipo utakapoendelea kupata darasa nyingine tofauti tofauti, darasa nyingine mbalimbali. Darasa itakayofuata itatufundisha ni namna gani hakika yule mpenzi wako mwenye kukusumbua, ni namna gani yule mpenzi wako moyo wake umekufa kwako kimahaba, ni namna gani ya kuweza kumvuta haraka kimahaba. Lakini darasa nyingine ambayo itakayofuata ni darasa ambayo itakayokuwa inatujuza ni namna gani ya kutengeneza chombo cha kukopela, ni namna gani ya kutengeneza ile bomu hayakuwa ukiliweka kwenye draw basi itakuwa yenyewe ni lenye kuvuta pesa tu. Bila ya shaka wote mnaofuatilia darasa letu hili la Tiba Mujarabu, usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ili uendelee kupata faida tofauti tofauti, faida mbalimbali insha Allah zitakazoendelea kutujia, zitakazokuja, kwani itakuwa ni faida kwa upande wetu, na hakika hutajuta kufuatilia chaneli yetu hii katika chaneli yetu hii ya YouTube katika swala zima la kuhusu maswala ya kitiba, maswala ya kidua na dawa tofauti tofauti, lakini pia kwa mawasiliano zaidi kuweza kujua mambo zaidi au kwa jambo lolote insha Allah, 0716214812, 0716214812. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani, shukrani, shukrani sana. Naombeni tuendelee kufuatilia darasa zetu hizi ili tuweze kupata mambo mengi na kuendelea kujikwamua na matatizo mengi yanayotukabili, tuweze kujua njia tofauti tofauti, njia mbalimbali.
Shukrani sana.